Naapa mbele ya Mungu na mbele ya koti, ushahidi nitakaoutoa kuhusu kesi hii ni ukweli, ukweli mtupu.
Naapa mbele ya Mungu na mbele ya koti, ushahidi nitakaotoa kuhusu kesi hii ni ukweli, ni ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alvi Aoko Okello. Alvi Aoko Okello.
Unaishi wapi Alvi?
Ninaishi Flamingo Estate.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni casual laborer kwa hospitali ya kibinafsi.
Kuhusu hii kesi, unakumbuka nini ilitendeka tarehe 28 Januari 2025?
Tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025 nilitoka nikielekea kazini. Ilikuwa saa 3:16. Nikamwacha mume wangu ambaye ni Brian Odhiambo kwa nyumba. Akaniambia tutaonana baadaye tukitokea kazi sisi wote. Nikiwa nimefika kazini, mother-in-law yangu Elizabeth Auma alinipigia simu around saa 4.
Usikimbie, taratibu.
Alinipigia simu kunijulisha kuwa mume wangu alichukuliwa na maafisa wa KWS,
Mume wako ni nani?
Brian Odhiambo, na walikuwa wamemchapa kabisa.
Endelea.
Niliongoja mpaka masaa yenye ningemaliza shift ndo niende Bondeni Police Station juu mother-in-law alikuwa ameniambia wakimshika watampeleka Bondeni Police Station. Ilipofika 6 jioni nilienda Bondeni Police Station tukapatana na mom, mother-in-law na Brian hakukuwa huko. Venye tuliuliza hao maofisa walituambia hawajaona mtu kwa jina la Brian Odhiambo. Niliamua kuchukua hatua ya kuenda kwa ofisi ya Kenya Wildlife Service Summit.
Iko wapi hii ambayo unaita ofisi ya KWS Summit?
Iko area ya Kimathi Estate.
Endelea.
Kwanza niliwapata maafisa wawili hapo kwa gate wa KWS, wakaniambia nikuje kesho mchana. Wenye walikuwa duty ndo wanaweza nielezea mahali walimpeleka mume wangu. Siku lose hope, nilienda Central Police Station tukiwa pamoja na shemeji yangu ambao ni Carlos Otieno. Tukaenda Flamingo Post, tukaenda police station ya Kaptembwa, za Kaptembwa, na hatukupata Mtu yoyote mwenye alikuwa anajua kwenye Brian Odhiambo alipelekwa na maafisa wa KWS. Kesho yake asubuhi
Hiyo ni tarehe 19.
tarehe 19 hiyo Januari, muda wa saa 2, niliamka nikaacha watoto wangu wakiwa peke yao ili niende nikatafute baba yao kwa hiyo ofisi ya KWS. Nilimpata afisa wa KWS ambao alikuwa mwanamke wa jinsia ya kike. Kisha akaniambia wacha nikuitie senior officer ambaye alikuwa wa kiume. Huyu ofisa wa kiume venye alikuja nikamuuliza kuhusu Brian Odhiambo. Alichonielezea ni wana gereza huko ndani. Kisha akanieleza kama bahati mbaya walimweka kwa maji ata float within 48 hours. Kisha alichukua karatasi hapo akaandika jina langu, namba langu la simu na akaandika jina la Brian Odhiambo. Kisha yeye mwenyewe akaniambia niende niripoti missing person Bondeni Police Station. Nilienda Bondeni Police Station, bali afisa mmoja alitueleza kuwa si sahihi kuchukua hiyo OB ya missing person kwa sababu ni KWS walimchukua Brian Odhiambo. Stress zilizidi, nikaamua kuambia marafiki na majirani kama wamemuona mume wangu, ile kuulizia kama wanaweza kuwa wamemuona. Katika ile harakati ya kuulizia kukakuwa na mgomo. Tulimkosa OCS wa Bondeni Police Station ambayo nilijulishwa na shemeji yangu. Alikuwa ameelekea kwa ofisi kuu ya KWS. Walikuwa pamoja na OCPD.
Nikamchukua mother in law yangu ambaye ni Elizabeth Auma, tukaenda kumwelezea. Walituzuia kuingia, lakini baadaye walirudi wakatukubalia. Hapo venye tulienda tukampata huyo alikuwa anaitwa Mr. Oyugi. Walikuwa na OCPD pamoja na OCS, youth leader wa Manyani na vijana wetu kadhaa. Mr. Oyugi alituambia tuwache waingie huko ndani. Aliteua vijana 13, maafisa wa KWS na maafisa wa Bondeni Police Station. Walikuwa wameenda kumtafuta Brian Odhiambo huko Lake Nakuru National Park kwa magari zao. Pia walipewa limit ya kwenye wange search. Wakanieleza Alvi, since kuna duty roster ya KWS ambao walikuwa kazi hiyo Jumamosi tarehe 18, watoe duty roster tuone vijana wenye walikuwa kazini watupatie Brian Odhiambo. Hiyo Jumapili nilikuwa tumeripoti, tulirudi na OCS sisi kwa ofisi yake. Alitupatia OB ya missing person ambayo ilikuwa OB number 23 ya tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025. On Jumatatu tulimkuta bwana OCS wa Bondeni bado, tukamwelezea malalamishi yetu, akatueleza DCI watachunguza.
Tulichukuliwa pamoja na mother-in-law yangu ambaye ni Elizabeth. Aliyetuchukua ni Deputy OCPD. Akatupeleka tukaandika statement kwa DCI. Nimejaribu kupigia mume wangu simu, lakini mpaka sasa sijui mahali hako.
Ulimpigia, alikuwa na simu gani mume wako?
Mume wangu alikuwa na laini ambayo ilikuwa imeregister na jina langu moja ya Safaricom.
Ambaye ni namba gani?
0116 248 480.
Umesema hii ni laini ya Safaricom.
Yeah, na ilikuwa imeregister na Alvia Oko Okello na ID yangu
ID namba yako ni gani?
33 18 03 03
10 33 18.
03 03. Alikuwa pia na laini ya Airtel ambaye alikuwa ameregister kwa jina lake la Brian Odhiambo. Namba ilikuwa 0106 315 525. Tangu nielezwe na youths ambao walikuwa mume wangu akichukuliwa na KWS na wakamweka kwa gari lao. Tangu nielezwe na mother in law yangu ambayo ni Elizabeth Ogega, shemeji yangu ambayo ni Carlos na marafiki wa Brian. Brian alichukuliwa akawekwa kwa gari ya KWS. Mpaka wa leo hii mimi pamoja na watoto wangu hatujui aliko mume wangu na baba ya watoto wangu. Nilikuwa ninaomba watuelezee walikompeleka Brian Odhiambo.
Ulikuwa umesema hii laini ya Airtel 01063
6
15 52 5.
0106 315 525.
Yes. Umesema ilikuwa registered kwa
Brian Odhiambo.
kutumia kitambulisho chake.
Yeah.
Unajua namba yake ya kitambulisho?
No, but naweza nini, niko na kitambulisho yake.
Uko nayo hapa?
No.
Okay. Wewe kwa mfano unajua procedure ambayo inatendeka mtu akishikwa na ofisa wa KWS?
Eh.
Eleza.
Akishikwa na ofisa wa KWS anapelekwa Bondeni Police Station. Anaandikiwa mashtaka pale kisha analetwa kotini. Anachajiwa, kutoka hapo tunajua venye tunafanya.
Brian ashailetwa kwa koti yote kulingana na
Hajailetwa. Hajailetwa.
ama kuna ripoti umepata kutoka kwa polisi yoyote kusema kwamba alikuwa amepelekwa huko kotini?
Hatujai.
Ulipigia Brian hiyo siku yenyewe ambayo uliambiwa alikuwa amechukuliwa na afisa wa KWS?
Nilipiga simu. Yeah. Nilipiga simu ya Brian sana.
Kwa hizi simu zote, namba zote mbili ambazo umetaja.
Yeah, hizi namba zote mbili juu zilikuwa kwa simu moja.
Alafu ulipata,
Hakukuwa any response. Ilikuwa tu inaitana. Venye ilifika around saa 10 simu ilienda off.
kwa hivyo ilikuwa on.
Yeah, ilikuwa on, ilikuwa inaitana tu all through. Nilikuwa napiga na line yangu, nilikuwa napiga na line ya kazi yangu.
So ulipiga for example saa ngapi hivi hiyo wakati ilikuwa on?
Nilianza kuipiga saa 4 venye tu mama aliniambia, nikakuwa naipiga tu constantly ile at least nilikuwa nataka kuona kama kuna mtu ataishika tuongee, but hakukukuwa any matunda until sasa ilifika saa 9 nika lose hope, nikasema labda wamempeleka Bondeni police station.
Umesema baadaye ilikuwa off.
Yeah, baadaye ilikuwa off.
Ilikuwa saa ngapi hivi?
Around nilinotice imeenda off around saa 10.
Saa 10 ya mchana.
Yeah.
Ulitaja mtu ambaye anaitwa Mr. Oyugi. Mr. Oyugi ni nani?
Ni I think ni mkubwa wa KWS.
Kwa hivyo alikuwa ofisa ambaye ulikuwa unaongea naye kwa.
David, yeah. Alikuwa ni I think ni mkubwa wa KWS. Ni ofisa.
That is all.
Yeah.
Cross examination.
Habari yako Alvi?
Salama.
Usema umeelezea hii koti kwamba unaishi Flamingo.
Yeah.
Kutoka Flamingo hadi Kisumu ndogo ni kama umbali upi?
Sijui umbali upi.
Pardon?
Sijui ni umbali upi.
Ni karibu, ni mbali, ni mbali.
Ni mbali. Eh.
Na kutoka Manyani hadi Kisumu ndogo ni karibu ama pia ni mbali?
Si mbali sana.
Ni kama
Ni karibu. Sijui hizo ku approximate meters, but si mbali sana.
ukitembea itakuchukua muda gani?
Itakuchukua kitu 6 to 10 minutes.
6 to 10 minutes. Okay. Na unakubaliana na mimi kwamba haukukuwa hapo hii tukio likitendeka, sivyo?
Yeah, nakubaliana na wewe.
Na kwa hivyo uliambiwa tu, haukuona, haukushuhudia.
Yeah, niliambiwa.
Na uliambiwa hili tukio lilitendeka siku gani?
Niliambiwa tarehe 18 Januari 2025 saa 4 mchana.
Saa 4 mchana. Na uliambiwa nini haswa?
Niliambiwa mume wako amechukuliwa na maafisa wa KWS.
Hajapigwa.
Amepigwa.
Uliambiwa?
Amepigwa vibaya.
Aha.
Hiyo ndio ilituma niende nimtafute Brian kwa ofisi ya Summit.
Okay. Na ni ushahidi wako pia uliweza kureport a case of a missing person, huh?
Yeah.
Uliripoti hiyo kesi lini?
Date 19 January 2025.
Date nine. Aha. Kwa ripoti yako uliandika missing person ama uliandika assault?
Niliandika missing person.
Missing person. Na umesema kwamba haukuona tukio yote. So ni kweli kusema pia haujui ni maafisa wapi ambao walikuwa hapo tukio hilo likitendeka, sivyo? Kwa sababu uliambiwa, haukushuhudia.
Ninajua. Niliambiwa na wenyewe
Mimi nataka ile kitu ambayo ulishuhudia. Ni kweli hukushuhudia ama haujui wale maafisa ambao walikuwa hapo, sivyo?
maafisa ambao wangemchukua mume wangu ni wa KWS kwa sababu mume wangu alikuwa mvuvi Lake Nakuru National Park.
Ndio nakuuliza, ndio nakubali, nakuuliza, sikubali ni hao, nakubaliana na hiyo statement kwamba uliambiwa. Swali langu ni hili. Ulikuwa hapo kuwaona?
Sikukuwa kuwaona, lakini mother in law yangu
Ngoja, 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 ngoja. Ulikuwa hapo kuwaona ndio ama la?
sikukuwa kuwaona.
Haukuwa kuwaona.
Nilipigiwa simu.
Ulipigiwa tu simu. Kuna identification parade ilifanywa. Si una habari? Na umeambia koti kwamba haukukuwa kwenye hilo tukio.
Ungeweza kwenda kwenye identification parade,
Sikukua. Nikwambia sikukua, singejua.
so haungejua. Na kufikia leo, kwa vile haukukua, haujui ni akina nani ambao,
Najua, sijui ni kina nani, lakini najua ni Kenya Wildlife Service ambao walichukua.
oh, lakini hujui ni akina nani.
Yeah.
Okay. So kuna uwezekano kuwa the accused persons mbele ya hii koti sio wale ambao walikuwa hapo.
Si watoe duty roster tujue kama ni hao.
Jibu swali langu, umesema vizuri.
Sina uhakika.
Aya, sawa. Ulikuwa ni vijana wapi ambao walikuwa kwenye ile kikundi ya kusearch Brian?
Ni vijana wa huku chini Manyani.
Manyani.
Makuti area.
Wewe ulikuwa?
Nilikuwa huko ndani.
Ulikuwa kwa hiyo search team?
Mi si mwanaume.
Jibu swali kulingana na vile nakuuliza.
Ni wanaume walikuwa wana search.
So wewe haukukuwa pale.
Mi sikuwa search team.
Walikuwa vijana wangapi?
13.
13. Aha. Unawajua majina?
Siwajui majina.
Wajui majina. Umeita mmoja wao kama shahidi mbele ya hii koti ama umeita yeyote kama shahidi? Hujaita yeyote kama shahidi mbele ya hii koti kwa wale vijana ambao waliingia kusearch Brian, sivyo?
Kuna Carlos ambaye alikuwa shemeji yangu na kuna wengine ambao ukiniambia nikuletee nitakuletea.
Aha. Mhm. Okay. Na kwa hao vijana ambao unasema waliingia huko, kuna yeyote ambaye amesema kuwa muliambiwa muangalie at a specific area?
Yeah.
Ako wapi?
Carlos ako.
Okay. That's all, Your Honor.
Hivi.
Yes.
Salama.
Nashukuru.
Namba yako ya simu ni gani?
Yangu 0725 22 33 40. Namba hiyo ingine ni 01 22 33 40.
Ndio. Na namba nyingine?
Hii ambayo nilikuwa nimemsaidia mume wangu jua kukuwa na laini ya Safaricom ilikuwa 01 16 248 480.
Ndio. Hii namba ulikuwa umemsaidia mume wako kwa muda gani?
0 0 1.
16 248 480.
Hii namba ya simu ya 011 ulikuwa umemsaidia mume wako kwa muda gani?
In less than 2 months.
Less than 2 months. Kitu gani itathibitisha kwamba hii namba yako alikuwa nayo mume wako?
Ilikuwa kwa simu yake na amekuwa akinitumia pesa nayo.
Ulikuwa ukijitumia?
Alikuwa ananitumia nayo.
Hii M-Pesa ulikuwa ukipata ilikuwa imeandika jina gani?
Alvi Okello.
Kwa hivyo ulikuwa unajitumia pesa.
Sikuwa najitumia pesa, ni mume wangu alikuwa anauza samaki ananitumia pesa.
Asante. Elezea koti nambari yako ya kitambulisho.
33 18 03 03.
Naomba umpatie statement yake original. Mara hii yangu naona pia siamini sana. Labda hiyo original itakuwa iko sawa.
Nilimuuliza bwana, najua yangu inasema 6363.
Ngoja kidogo dadangu. Labda hii yangu ni fake, yako ni original.
Si yangu.
Ni gani?
Iko sawa.
Somea, soma.
33 18 03 03.
You know the statement that we are having, the ID number is 33 18 63 63. I used to bring the said issue to the court's attention also. Hii habari ya kwamba ulielezwa kwamba usubiri mume wako amewekwa kwa maji Atatokezea baada ya masaa 48. Mbona haukuieleza ndani ya statement yako?
Nilimwelezea.
Imeandikwa?
Sija confirm. Lakini nilieleza.
Hukusoma hii statement?
Nilisoma.
Je, nikikwambia kwamba habari hizi hazikuwa ndani ya statement yako, utakubali? Utakataa? Asante. Unaijua fence ya Gemu? Kutoka kwa mamilo wako mpaka kwa Gemu ni umbali gani?
Mahali ambapo mume wangu alichukuliwa ama kwa fence.
Kutoka kwa mother-in-law wako mpaka kwa Gemu
Si mbali sana, ni karibu.
ni kiasi gani?
Sijui kupima kiasi, lakini si mbali.
Je, ukitembea wachukua muda gani?
Hata utafikisha 4 minutes.
4 minutes. Asante. Pale mbugani, kwa hiyo fence ya mnaita Gemu, kuna fence ngapi hapo?
Niliona moja,
Waona ama wajua?
sijui kwa sababu sifanyi kazi game park.
Kwa hiyo fence ambayo iko jirani na kwenu, je, unajua kuna fence ngapi?
Najua kuna fence ya Nawasco na kuna fence ya game park. Najua tu kuna fence mbili. Sasa sijui zaidi juu sijaipita huko ndani.
Asante. Baada ya hili tukio lilipotokezea la Brian, je, ulipigiwa simu na mother-in-law peke yake?
Nilipigiwa simu na mother in law na Carlos ambaye ni shemeji yangu.
Asante. Ushawahi kwenda kutembelea mbuga ya wanyama?
Nilienda tu kumtafuta mume wangu huko ndani.
Ulienda kumtafuta mume wako. Ndani ya mbuga za wanyama kuna wanyama aina gani?
Wa porini.
Gani? Elezea koti pengine kama unajua.
Ngiri, buffalo.
Okay. Hawa wanyama si tishio kwa binadamu?
Ni tishio.
Tishio. Je, unakiri kwamba kuvua ndani ya park ni hatia?
Ni hatia.
Umewahi kusikia tukio lolote la mtu ama mwananchi kushambuliwa na wanyamapori?
La hasha.
Hata kwa TV?
Nilisikia ile ya juzi, ile ya buffalo.
Ulisikia? Elezea kote.
Nilisikia ile ya juzi yenye ilikuwa Barut na wanyama walipata wenyeji kwao.
Asante sana. No further questions, Your Honor.
There you go.
Ulionyeshwa statement yako na namba ya kitambulisho ambayo imeandikwa kwa kitambulisho, na pia ukaulizwa namba yako ya kitambulisho. Unaweza fafanua namba yako ya kitambulisho ni gani?
33 18 03 3 03.
0. Hiyo ndio namba ambayo imeandikwa kwa statement. Iko sawa?
Iko sawa.
That is all.
Thank you.
Your Honor, that is all for today. We are humbly praying for adjournment Avail the remaining witnesses. And Your Honor, following your ruling on the 12th of May 2025, that KWS to avail any documents that we need. Your Honor, there is a letter dated 29th January 2025 that was directed to the Director General, KWS, Lake Nakuru National Park, to provide us with information
You're saying there's a letter dated?
dated 29th January 2025. It's a letter from the DCI
Yes.
to the Director General, KWS, Lake Nakuru National Park, to provide us with information on the car track and speed governor for motor vehicles registration number KCK 89869U, 869U and KAL 131U. The same has not been complied with. We pray that the KWS comply with your orders as per your ruling within 7 days. Also, Your Honor, following the testimonies of our witnesses that